Na amejenga ikulu. Nimeona jengo moja la ajabu sana pale Dodoma. Wanasema ile ikulu ya Dodoma ni kubwa kweli kweli, kubwa, square kilomita sijui ngapi, nyingi, kubwa sana. Wanasema labda hakuna ikulu kama hiyo duniani. Ni eneo kubwa ambalo limepigwa fence lote, na wanasema watataka kule, yani hapo hapo ikulu wagawe sehemu fulani pawe na mbuga ya wanyama hapo, walete wanyama mbalimbali hapo na nini, twiga nani nani waweke humo, ili hata waheshimiwa wamekuja hivi kumtembelea, wanakwenda mbuga ya wanyama ya ikulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya mambo ya ajabu sana, lakini hebu piga picha kama yule bibi angemzaa na amtupe. Unaona ilivyokuwa? Unaona? Yaani wewe unabeba mimba, unaenda unamtupa mtoto chooni. Kwenda ulitupa mtu wa maana sana. Na yule ndio angekutoa chini. Sasa utakaa chini mpaka unaenda jehanamu ya moto. Ulimtoa mimba huyo mtoto ukamtupa. Mwingine anapata mimba, anakunywa madawa, toa ile mimba. Unafanya makosa ya ajabu sana. Kwa sababu gani? Huna hofu ya nani? Huna hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baba, unajua yani ilikuwa matatizo, ningeaibika. Yaani nimetoa kamimba kamoja tu. Hako kamoja ndio kalikuwa katawala labda kama nani na nani mamake na Obama angemtupa chooni huyo mtoto. Jaribu kuona alivyoleta heshima hata mpaka kwa Afrika. Sasa angemtupa je nani, angemfanyia abortion ingekwaje? Na wanafanya hivyo watu kwa sababu hawana hofu ya nani? Ya Mungu. Unaenda kwa daktari, anachanganya changanya madawa nini, anakuambia kunywa hiki kunywa kile, afu anakulaza hapo, halafu anatoa mtoto. Na kitoto kama hakitaki kutoka, kimeshaanza kushika hivyo, wao wanaingiza vitu kama mikasi kule ndani, kinakatwa katwa ili damu itoke. Kwa hiyo ni ukatili wa hali ya juu sana, kwa sababu watu hawana hofu ya nani? Hawana hofu ya Mungu. Hebu jaribu kujiwazia basi wewe mwenyewe. Je, wewe mama yako angefanya hivyo? Je, ungekwepo? Ungekwepo? Usingekwepo. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu hapana hofu ya nani? Ya Mungu. Hapana hofu ya Mungu. Kuna watu wanabeba Biblia, kuna watu anatoa zaka, kuna mtu anahubiri, lakini hana hofu ya nani? Hana hofu ya Mungu. Anaweza akasema uongo, anaweza akafanya chochote, anaweza akaiba, anaweza akatukana, anaweza akaua, vyovyote anaweza kufanya kwa sababu hana hofu ya Mungu. Na ndio maana Ibrahimu alivyogundua kwamba hapa hapana hofu ya Mungu, akajua nitafia Gerari, kwa hiyo bora niseme uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Neno hofu, Kiingereza ni fear. To fear the Lord is the beginning of the wisdom. Kumwogopa Mungu ndio chanzo cha nini? Cha maarifa. Soma Biblia yako katika kitabu kile cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Mchungaji tusomee hapo. Mithali sura ya kwanza mstari ule wa 7. Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Auipati? Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Mahali hapa Biblia inasema Mithali sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema
Mithali sura ya kwanza ule mstari wa 7 nasoma. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu Hudharau hekima na adabu.
Rudia tena.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. To fear the Lord is the beginning of the wisdom.
bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Bali wapumbavu huidharau hekima na nini? Na adabu.
Adabu.
Ukishamwona mtu hana hofu ya Mungu, anaweza kufanya lolote, anaweza kusema lolote, huyo ni mtu mpumbavu, hana adabu. Kuna watu ambao hawana adabu, anaweza akasema chochote kile, anasema tu, anaweza akafanya lolote kwa sababu hana nini? Hana adabu, hana adabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema anayependa siku njema imempasa auzuie ulimi wake usinene mabaya. Ulimi wetu, Biblia inasema ni kiungo kidogo, lakini kimejaa sumu, ambacho huwa kinawasha moto, kinawasha mwili wa maumbile, kinawasha moto mpaka jehanamu. Ulimi utawapeleka watu wengi jehanamu kwa sababu hawawezi kuzuia kunena, hawawezi kuzuia kunena. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Absalom. Absalom hakuwa na hofu ya Mungu, alikuwa ni mtoto wa Daudi ambaye kimsingi mfalme ni kama alikuwa anampenda sana, huenda angemwachia ufalme, lakini hakuwa na hofu ya nani? Ya Mungu. Wakati ambapo Amnoni alipombaka dada yake, walikuwa wote watoto wa mfalme, lakini Amnoni hakuzaliwa tumbo moja na Tamari. Tamari alikuwa ni dada yake Absalom. Baba mmoja ni Absalom na Tamari, baba yao na mama yao ni mmoja. Lakini Amnoni na Tamari na Absalom, baba mmoja mama tofauti, kama vile vile kwa Ibrahimu tulivyoangalia pale undugu ulivyochukuliwa. Lakini pale tayari palikuwa kama pameshaanza kuwa na zuio, sio palishaanza kuwa na zuio, kulikuwa na zuio kabisa. Wakati wa Daudi huwezi kuruhusiwa kumwoa hata kama ni mtoto wa baba yako. Kwa hiyo kwa sababu Absalom hakuwa na hekima, hakuwa na hofu ya Mungu, akamshawishi ndugu yake, akakutana na kijana mwingine ambaye hakuwa na hofu ya Mungu, akamwona Amnoni anakonda. Sasa sijui ni pepo la ngono, yaani alimwangalia dada yake akamtamani, kumwambia hawezi, maana ni makosa. Yaani kutokana na tamaa ile na hawezi kufanya chochote, akaanza kukonda, akapata ukimwi wa mapenzi. Na rafiki yake akamuuliza, wewe mtoto wa mfalme unakula vizuri, baba yako ni mfalme, mbona unakonda, una ugonjwa gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, Bwana, mimi namtamani dada yangu Tamari. Kaambia ize rahisi sana. Sasa kwa nini usiende naye? Ikijulikana itakuwaje? Tampataje? Naogopa kumwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa akamwambia, wewe nenda kalale ndani, sawa? Halafu kilala ndani, unaona watu wasiokuwa na hofu ya Mungu, yaani anakupa michongo ya kuangamiza watu wengine. Nenda kalale ndani, Ukilala ndani useme unaumwa. Si hata unaona hata mfalme ameshakuona umekonda. Hivi hajakuuliza kabisa baba yako kwamba kwa nini mwanangu umekonda? Ameshaniuliza. Ukamwambiaje? Nilisema tu ninaumwa, hata sikusema nani. Wewe nenda kalale sasa, yani ongezea kulala ndani tena ugome hata kula. Akaenda kulala, akagoma na kula, kila mtu akimpelekea chakula anakataa. Mfalme alivyoenda kumwambia, akamwambia, mwashe dada yangu Tamari, Baba aniandalie mkate ndio niletee, yani nadhani akiniletea mkate yeye, yani nafikiri, yani ndio naona kama kuna hamu ya kula kidogo. Amefundishwa na mijitu isiyokuwa na nini? Na hofu ya Mungu. Ogopa sana kuwa na rafiki asiyekuwa na hofu ya nini? Kwa sababu atakufundisha kukupoteza na utaishia kuangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli mfalme akaenda, hana hofu, ajui hili ama lile, akamwambia Tamari, hebu andaa mkate, nenda kwa nyumba ya ndugu yako, kwa sababu watoto wa mfalme kila mtu alikuwa na nyumba yake. Nenda kwenye nyumba ya ndugu yako kule, Amnoni anaumwa, nenda ukamsikilize, umsaidie. Akafika pale akamsalimie kaka yake na nini, kaambia dadangu, naomba uniandalie mkate. Akaenda akamwandalia mkate, mkate anaotaka wala hata sio mkate huo. Kuandaliwa mkate, akaletewa mkate. Alivyoletewa mkate, anaambia basi toka kwenye shuka. Jamaa amekatalia kwenye shuka, si utoke sasa kaka ule, maana baba ameniambia yani nikija leo utakula. Watoe watu wote, mpieni wote watoke humu. Si vijana wamekaa mle wanamsikilizia mtoto wa mfalme anaumwa, watu wote wakatolewa, eti abaki yeye mwenyewe. Kumbe wanajua wanalolifanya. Alivyobaki mle, akamwambia haya, niletee sasa nile. Akaenda akamwekea mezani. Sasa upendo gani huo? Niletee kabisa hapa, si usogezee chakula nile. Dada hajui hiki ama kile, maskini anajua ni kaka yake. Kupeleka namna hii, hajashika hata ile flampeni, ile sahani na mkate, akashika mkono wake akamvutia kitandani, njoo tulale na mimi. Asema hapana, jambo hili ni baya, yaani litakuwa baya mno katika Israeli, watu watasemaje? Akamshinda kwa sababu yeye alikuwa ni mwanaume. Biblia inasema akamtenza kwa nini? Kwa nguvu. Akambaka, yani ndio Kiswahili kirahisi cha leo. Unajua ubakaji huo ulimsababisha nini? Kifo, kwa sababu alikuwa anapambana kaka yake nao jamaa naye hana hofu ya nani? Hana hofu ya Mungu. Kwa hiyo akambaka, akatoka pale, akaambia kwa nini usiende kusema na baba? Sema tuna mfalme kabisa atakuruhusu. Mbona hata sijui jamii gani walioana, yaani ukisema naye tuna nini? Tena akikuona hivi umekonda, hapana. Akambaka. Na Biblia inasema alivyokuwa amefanya mambo kama hayo, yeye mwenyewe Amnoni pale pale akamchukia Tamari, yani zaidi ya lile pendo alilokuwa nalo juu yake. Akaona nimefanya mambo ya ajabu, yani shetani gani huyu na nini. Akaambia toka ndani hapa, akamfukuza. Akatoka analia, amejishika kichwani. Absalomu alikuwa mbali, akashangaa, watu wanashangaa, Tamari anatoka analia, akachungulia kwa mbali, akamwona dada yake analia, na alikuwa ameingia kwenye chumba cha kaka yake, ndugu yake, lakini upande wa baba, akajua tayari mambo yameharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda akamshika dada yake mkono, akamtia moyo, akamwambia usiwe na wasiwasi dada, Mungu atakusaidia tu, amefanya mambo ya ajabu sana ndugu yetu, basi Mungu atatutetea. Kumbe ndani ya moyo wake jamaa hana hofu ya Mungu, kumbuka naye ameweka nani kisirani, akasema ngoja, yaani wala hata simwambii dada yangu nitakachofanya, yeye mambo yaishie hivi tu. Kwa Tamari hakujua chochote, kakaka akamtia moyo, wakaongea vizuri. Biblia inasema hakusema na Amnoni kwa neno baya ama nini ama zuri, yani akamkalia kimya hivyo kama haoni. Ogopa sana mtu ambaye kuna shida inatokea alafu anajidai haoni, ni muuaji kabisa. Jamaa akanyamaza kama haoni. Miaka ikapita, miaka ikapita. Siku moja akasema, bwana, ninaenda na alikuwa kila mtu ana kondoo wake. Sasa wakati huo Absalomu alikuwa na kondoo wengi, wakati wa kukata manyoya akaenda akamwambia, akaenda kumwomba kwa baba yake, akasema baba, anajichekeleza, babu uishi milele. Sijui kama angekuwa ni Mhaya ama Mjaluo angesalimiaje? Jaduong. Enda kwa Jaduong ama Msukuma kwa babake anasalimiaje? Anaenda kwa heshima zote kwa Jaduong. Kamsalimia Jaduong Daudi hapo. Nini akaongea naye akamwambia, ninaomba tafadhali baba yangu, ndugu zangu wote twende tunakata manyoya ya kondoo wangu, yani yamerefuka sana.
Yaani namshukuru Mungu wako ananibariki. Daudi hakujua. Kumbe jamaa alishagaweka ile nani kesi ameiweka tu, sasa ndo anaenda kumshughulikia. Hana hofu ya Mungu naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda, alivyoenda wakakata manyoya, wakala wakanywa. Walivyomaliza tu kunywa, ameshaongea na watu wale wasaidizi wake. Sijui labda hata alifanya mpango wasaidizi wa Amnoni wasiende. Kwa kuna wasaidizi wa Daudi tu kule wanani wa Absalomu. Baada ya chakula wakamuinukia. Piga marungu, pasua kichwa. Ulilala na dadangu, mjinga wewe. Piga kila mahali, wakamuua. Wakamuua. Hata manyoya jamaa kuyarudisha tena wala kurudi nyumbani ya Absalomu huyo. Akakimbia, sema angalau. Unabaka dada za wenzako hivi hivi, haiwezekani. Nenda kuzimu shetani. Amnoni akaishia hapo kwa sababu ya kukosa nini? Hofu ya Mungu. Ukikosa hofu ya Mungu, ujue tu unakuwa na hofu ya kishetani, umwogopi Mungu, unafanya chochote. Ujue bila kuwa na hofu ya Mungu lazima itakuongoza kufanya nini? Kuangamia. Alikosa hofu ya Mungu akaenda akafanya nini? Akaangamia. Huyu naye amekosa hofu ya Mungu, ameua mwenzake, amemwaga damu, akakimbia. Lakini baada ya muda mfalme akawa anataka arudi, akarudi. Alivyorudi bado, unajua mtu ambaye hana hofu ya Mungu, yani huwa anazalisha matatizo kile inapoitwa leo. Yani yeye matatizo huwa hayafanya nini? Hayaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukikaa ukawa jirani na mtu asiyokuwa na hofu ya Mungu, yani una mateso. Kila siku anasogeza mpaka. Akilima mwaka huu kituta kimoja kinapitiliza hapo. Usipomwambia tu kesho tena anakizidisha kingine kinaenda mbele zaidi. Hana hofu ya Mungu. Wakati Biblia inasema usifanye nini? Usihamishe mpaka wa jirani yako. Yeye anaongeza tu. Sogeza matuta, sogeza. Baada ya miaka 5 anasema mimi mpaka wangu huko hapo. Jamani, sikulikuwa na mwembe hapa. Hapana, yani hapa kabisa, hapa. Hapa hivi. Si unaona yani ukitoka hivi yani analazimisha mstari. Yani unakona lakini analazimisha tu hapa. Kuna watu waga hawana hofu ya Mungu. Shakuwa una mtu ambaye hana hofu ya Mungu, you will be tortured all your life. Utakuwa unajuta kwa nini ulizaliwa, kwa nini uliumbwa. Yaani maana yake kila siku anazalisha nini? Anazalisha matatizo. Kwa sababu nini? Hakuna hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jamaa alivyorudi, mfalme anataka arudi, lakini bado ana matatizo. Akaona kuliko kusubiri mpaka mfalme afe, na mfalme sasa ni mzee, mimi najiweka kwenye ufalme mimi mwenyewe, sicheleweshe cheleweshe. Sasa mzee umeshakuwa mzee, halafu sasa hata usemi lolote, halafu ikasikika sikika kama kumbe angemwachia Sulemani ufalme. Akaona ngoja nijiwahi haraka kabla hajafa. Kwa hiyo alichokifanya, kwa sababu ya kukosa kwake hofu ya Mungu, ameitwa na mfalme, amerudi, lakini akafanya vituko sana. Akawa anawahi kwenye geti letu kama tuliloweka pale, si ndio mfalme, halafu kuna geti pa kuingilia watu. Anawahi anakaa pale nje. Kwa kila mtu anayekuja anamuuliza, una tatizo gani wewe? Unaenda wapi? Unaenda kwa mfalme, yani unajua sio imetokea nini? Njoo hapa nikusikilize kwanza mimi. Hajatumwa na mtu yoyote kusikiliza watu. Anakaa naye pale, anamsikiliza. Nasema kesi yako hii ilikuwa ni ndogo sana. Yaani ningekuwa nimesharuhusiwa kukusikiliza ilikuwa ni ndogo, lakini sasa sijaruhusiwa, basi wewe nenda tu. Kwa hiyo akafanya ushawishi huo miaka kadhaa, akageuza baadhi ya mioyo ya wana wa nini? Wa Israeli, wamwandamie yeye, kwa sababu hana hofu ya nani? Hana hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa pili sura 15 mstari wa kwanza mpaka 12. Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka 12. Ukikosa hofu ya Mungu ujue motoni utaenda, lakini hata hapa katika dunia unaweza ukapata matatizo makubwa sana.
Huyu alikuwa ni mtoto wa mfalme. Kukosa kwake hofu kulimfanya akimbie ikulu, halafu akafie porini kwa sababu ya kutokuwa na hofu ya Mungu. Kila siku analeta matatizo. Samueli wa pili sura 15 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Ikawa baada ya hayo Absalomu akajiwekea tayari gari na farasi watu 50 wa kupiga mbio mbele yake. Tena Absalomu akaondoka asubuhi na mapema na kusimama kando ya njia ya lango. Kisha ikawa watu wote, ikawa mtu yeyote aliyekuwa na neno lililokuwa halina budi kufika kwa mfalme ili kuhukumiwa, Absalomu kumwambia mtu huyo Absalomu kumuita mtu huyo kwake na kumuuliza, wewe u mtu wa mji gani? Naye akisema, mtumwa wako ni mtu wa kabila fulani ya Israeli. Naye Absalomu humwambia, tazama, maneno yako ni mema yenye haki, lakini hapana mtu aliyeagizwa na mfalme kukusikiliza. Yaani kama anaanza kumchomea utambi baba yake kwamba watu wana matatizo, lakini hata haweki oda yeye mwenyewe hawezi kuwasaidia, lakini hajaweka watu wa kuwasaidia, hakuna mtu anayeweza na mfalme kumsikiliza. Tena Absalomu husema, laiti, sema laiti, sema laiti mimi ningewekwa, sema mimi ningewekwa kuwa mwamuzi katika nchi hii, sema katika nchi hii, ili kila mtu mwenye neno au dawa, dawa ni kesi, aje kwangu nimpatie haki yake. Tena ikawa hapo alipokaribia mtu yeyote humsujudia, hunyosha mkono wake na kumshika na kumbusu. Yaani alikuwa anajionyesha ana upendo sana. Yaani ukija na matatizo unasujudiwa, unashikwa mkono na kukubusu. Hivyo ndivyo Absalomu alivyowatendea Israeli wote waliomwendea mfalme ili wapate hukumu. Na hivyo Absalomu akawadanganya. Sema hivyo, Absalomu akawadanganya watu wa Israeli. Sema kwa nguvu hivyo, Absalomu akawadanganya watu wa Israeli. Hata ikawa mwisho wa miaka minne, miaka minne alifanya hayo. Absalomu akamwambia mfalme, tafadhali niache niende nikaondoe nadhiri yangu niliyomwekea Bwana huko Hebron, maana mimi mtumishi wako naliweka nadhiri hapo nilipokuwa nikikaa Geshuri katika Shamu. Nikasema, kama Bwana atanirudisha Yerusalemu, kweli ndipo nitamtumikia Bwana. Naye mfalme akamwambia, enenda na amani. Basi akaondoka akaenda Hebroni. Lakini sema lakini Hebroni akapeleka wapelelezi katika kabila zote za Israeli kusema, mara mtakaposikia sauti ya tarumbeta ndipo mtakaposema Absalomu anamiliki huko Hebroni. Na watu 200 walioalikwa wakatoka Yerusalemu pamoja na Absalomu wakaenda katika ujinga wao, wasijue neno lolote. Absalomu naye akatuma kumwita Ahithofeli Mgiloni, mshauri wake Daudi, kutoka katika mji wake, yani Gilo, alipokuwa Akitoa dhabihu, fitina yao ikawa na nguvu. Sema fitina yao ikawa na nguvu, yaani mapinduzi yakawa na nguvu, maana watu walikuwa pamoja na Absalomu wakazidi, waliokuwa pamoja na Absalomu wakazidi kuwa wengi. Hatusome huko mbeleni, lakini baadaye kweli walifanikisha, wakafanya mapinduzi. Ikabidi Daudi akimbie kwenda polini na mashujaa wake. Mtoto wake akampindua kwa sababu hana nini? Kwa sababu hana nini? Hana hofu ya Mungu. Hukaa pale mlangoni, mtu akija anataka amsikilize, una shida gani? Kama kuna neno lolote ambalo halina budi limfikie mfalme, yeye anajidai mfalme hapo hapo mlangoni, una shida gani? Una shida gani? Anamweleza, anasema, jambo lako hili ni jema, yani ningekuwa nimeruhusiwa hapa kuamua, yani ningeamua tu, yani mambo yangekuwa mazuri, yani usingekuwa na shida hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaona mtu wa namna hiyo, kwa mfano mtu amefunga safari, ametoka Buchosa huko, ametoka Nyampurukano, ametoka Mwamashimba, popote pale alikotokea, ama Igudija, na anasema mimi naenda kumuona askofu, naenda kumuona askofu, yaani nina shida. Lakini ukifika tu pale unakutana na mtu, vipi wewe? Mimi nimekuja kumuona askofu. Askofu huwezi kumuona na yani ana pilika pilika zake, yani hata huwa haingii hata ofisini. Kwa hiyo una shida gani? Oh, mimi si hivi nachoma choma wapi? Hili jambo ningekuwekea mikono sasa hivi tu ungepona, lakini sasa sijapewa ruhusa. Na sijapewa nini? Roho ya Absalomu. Roho ya nini? Ya uasi. Kwa sababu hana hofu ya nani? Hana hofu ya Mungu. Mtu anasema mimi ninaenda, nimetoka huko, address yangu mwisho, destination yangu nataka nimuone baba askofu. Wewe umegeuka kwa baba askofu pembeni ghafla. Yaani mimi sijaruhusiwa tu, lakini ningeruhusiwa hapa. Yaani mambo kama haya ningekuwa namaliza tu hata kabla ya ibada. Huko ni kukosa hofu ya nani? Kukosa hofu ya Mungu. Huyo aliyeotesha ndoto yule akamshughulisha moyoni mwake, akaweka imani kwa yule mtu, hata ukimwombea hawezi kupokea, kwa sababu yani yeye hakuja akikuamini wewe wala hakujui. Yaani jamaa kanamtilia fitina baba yake, na watu wanashangaa, lakini huyu kweli anaweza kusema hivi kweli kweli kabisa, lakini mbona anamheshimu sana baba? Absalomu anamtilia mafuta ya fitina baba yake, his father, his own father, and he was a successor of the kingdom. Lazima ni kama alikuwa anawazowazwa, lakini anataka kuwahi. Usiwahi kabla ya wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema usiwahi kabla ya wakati wa Mungu. Kuna watu wakiona mimi nahubiri hapa, yani wanaona shida sana. Usione shida, wewe unaona shida gani? Kama na wewe umeandaliwa kuwa mhubiri, utafika tu. Usiwahi kabla ya wakati wa Mungu. Mungu hawahi wala hafanyi nini? Wala hachelewi. Ukitaka kujiwaisha mwenyewe utajikuta ukiwa katika matatizo. Shetani hujaribu kuondoa hofu, halafu kwa sababu kwa wakati mwingine mtu kwa sababu yani amekuwa akihubiri huku na kule. Kwa mfano tumekuwa na mchungaji Maronge toka Tarime, yani mtu yani toka Tarime ameokokea Tarime, kijana wetu tumemkuza kiroho, mwisho amekuwa mchungaji. Ni rahisi sana mtu anamna kujaribiwa na kutolea tu mfano, lakini hawezi kufanya hivyo Maronge. Ni rahisi sana kujaribiwa.
Sasa yeye baba kila siku anahubiri yeye, angalau kidogo angekuwa ananiita na mimi nakuja kuhubiri hapo kwenye madhabahu, si unajua tumetoka mbali. Kama wakati haujafika wewe fanya nini? Uwe mpole. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kufika mahali ambapo hutakiwi kufika leo, kwa sababu ukitaka kufika ambapo hutakiwa kufika leo, utafika ukiwa umeasi. Na mara nyingi sana huwa hawafiki, unaishia kufa. Leo unaweza usife kimwili, lakini ukafa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unang'ang'ania kufika ambapo haikuwa size yako ufike. Matokeo yake ukishindwa kufika hapo, unakata tamaa, unavunjika moyo na unarudi nyuma, unakufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Absalomu anakaa nje, anawasikiliza watu, wewe unasemaje? Unasemaje? Angalia sana roho ya namna hiyo, na uiogope. Ukishaona mtu ana roho ya namna hiyo, ujue hana hofu ya Mungu. Hata kama unaweza ukawa ni wewe mwenyewe, ujue kabisa huna hofu ya nani? Ya Mungu. Na Mungu analeta maneno kama haya ili atusaidie. Kwenda hata mimi mwenyewe nikawa sina hofu ya nini? Ya Mungu. Kama nafanya mambo ambayo nang'ang'ania kufika mambo ambapo sitaki kufika, ninajaribu kuongea mambo ambayo sitaki kuyaongea, ina maana ninataka kujiangamiza. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri kumuomba Mungu, Mungu akupe hofu yake. Hayo huwa ni maombi yangu kila siku. Mungu akupe hofu yake. Huwa ninaomba Mungu, ninaomba hofu ya Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Yakobo inifunike. Nisitende namna yoyote kwa ujeuri, nisifanye jambo lolote kwa mashindano, nisifanye jambo lolote kwa majivuno, nifunike kwa hofu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mimi nilivyo ninaweza nikafanya chochote kile kwa sababu Mungu amenipa neema, nimekuwa juu hivi. Naweza nikafanya lolote, lakini siwezi kufanya lolote ambalo liko kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu ninatamani kwenda wapi? Mbinguni. Ndani ya moyo wako unapaswa uwe na kiu, uwe na shauku ya kwenda mbinguni, ndiposa ukatae hofu ya kishetani, ukaribishe hofu ya Mungu, kwa sababu chanzo cha maarifa ni kumcha nani? Tumeona ni kumwogopa Mungu. Watu siku hizi wanaambia muogope Mungu, muogope Mungu. Ndio hiyo kumcha Mungu, ndio kuwa na hofu na Mungu. Chochote unachokisema, sema jambo ambalo ni la kweli, ukijua kwamba pamoja na kwamba mwanadamu hakukuona, lakini Mungu alikuona, Mungu anakusikia, chochote anajua. Hivyo unavyosema lolote, sema ukiwa na hofu ya nani? Ya Mungu. Chochote unachokifanya, kifanye ukiwa na hofu ya nani? Ya Mungu. Kumcha Bwana, sema kumcha Bwana, sema kumcha Bwana au kumhofu Bwana. Sema kumhofu Bwana ni chanzo cha maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wapumbavu hukataa maarifa. Wakifundishwa neno hivi wanakataa. Akitoka hapa, yani askofu, yani alikuwa ananihubiri mimi. Mimi siwezi kuja hapa. Watu wote hawa wamekuja kusikiliza neno. Kuna watu wengi sana redioni wananisikiliza, kuna watu wananifuatilia kwenye mtandao hapa, halafu nije nihubiri eti mtu mmoja tu. Siwezi kufanya biashara hiyo. Nasema siwezi kufanya biashara hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ninapopanda katika madhabahu ninaleta shida ambazo nimemwomba Mungu na Mungu amenifunulia neno, na mimi ninaleta neno la Mungu ambalo linaweza kuponya nafsi na mioyo ya watu. Haleluya! Watu ambao hawapokei ni mtu ambaye anadhani kwa sababu nimeongea naye jana, sasa anajua mimi kesho nitasema. Siwezi kusema mambo ni ya kitoto. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatufundisha leo, unapaswa kuwa na hofu ya nani? Ya Mungu. Kumhofu Mungu Kumwogopa Mungu ndio chanzo cha nini? Cha maarifa. Na ukishakuwa na maarifa, Biblia inasema shetani hawezi kukuangamiza. Tunaangamizwa na Ibilisi, tunateswa na shetani kwa sababu ya kukosa maarifa. Na tunakosaje maarifa? Maarifa yanapokuja sisi tunayapiga, tunaiwekea kibao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida nyingi sana za kukaa katika hofu ya Mungu. Ukikaa katika hofu ya Mungu hakuna atakayekutisha. Ukikaa katika hofu ya Mungu hakuna atakayekufanyia jambo lolote, hata kama angenena neno lolote, hata kama angepanga kukuondoa katika dunia hii. Kama unakaa katika hofu ya Mungu, Mungu atakukingia mbawa zake zitakufunika na hakuna atakayeweza kukujeruhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema nao watamcha Mungu kutokea mawio ya jua hata machweo yake, hata wakati ambapo maji yatakuja, yatakuja kama mafuriko. Biblia inasema Roho wa Bwana atavinyanyua viwango vyake. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote aliye na hofu ya Mungu, shetani, mapepo, majini, magonjwa yanapokuja, kama sasa hivi korona imekuja, kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Magufuli akasema hapana, yuko Mungu anayeweza kutuponya. Bwana amenyanyua viwango, watu wanakufa mataifa mengine, na inaonekana kama kwamba hakuna korona katika Tanzania, kwa sababu kuna watu fulani ambao wanamcha Mungu. Bwana akusaidie ili umche Mungu, ili umuogope Mungu, kwa sababu wakati ambapo mafuriko yamekuja, yametanda kila mahali kukuja kukuonea, Biblia inasema Roho wa Bwana atavinyanyua viwango vyake, atakuweka uwe juu na mafuriko yatapita chini. Haleluya, haleluya. Isaya sura 59 mstari ule wa 19. Mchungaji tusomee hapo. Isaya sura 59 mstari wa 19. Isaya sura 59 mstari wa 19.
Aya, Isaya 59:19 nitasoma.
Isaya 59.
Basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua.
Ndio kuliogopa, ndio kulicha, ndio kulihofu. Endelea.
Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao.
Rudia tena, rudia tena.
Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana.
Ndio.
Na mkombozi atakuja Sayuni kwao wamchao, maasi yao katika Yakobo, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni tafsiri kidogo ya Kiswahili. Ina maana ile ile, lakini kana kwamba inapunguza nguvu kidogo. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza King James Version inasema, so shall they fear the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. So shall they fear the name of the Lord from the west, and his glory from the rising of the sun. When the enemy, pale inasema naye atakuja kama nini? Soma kwa sauti. Pale inasema maana yeye
Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao.
nani huyo? Hajaelezwa hapo.
Ndio.
Sasa ilivyobaki hivyo ni vizuri, ni unaweza ukasema, mwingine anasema Mungu ndio atakuja kama mkondo wa maji. Kiingereza kinasema vizuri. Kinasema when the enemy, wakati ambapo adui yetu ni shetani, when the enemy shall come like a flood, when the enemy shall come like a flood, the spirit of the Lord shall lift up a standard against him. Wakati ambapo adui atakapokuja kama mafuriko ya maji. Sema wakati adui atakapokuja kama mafuriko ya maji. When the enemy shall come like a flood, like a flood, yani mafuriko, flood, mafuriko. Wakati ambapo adui atakuja kama Mafuriko ya maji, the Spirit of the Lord, Roho wa Bwana ama Roho Mtakatifu, the Spirit of the Lord shall raise up the standard. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. When the enemy shall come like a flood, the Spirit of the Lord shall raise up. Roho wa Mungu lazima avinyanyue. Sema lazima avinyanyue viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So they shall fear the name of the Lord from the west and from the rising of the sun. Nao watamcha Bwana kutokea magharibi hata mashariki. Mashariki ndiko jua linakotokea, from the rising of the sun, kutokea mashariki. And when the enemy shall come like a flood, na wakati ambapo itatokea adui anakuja kama mafuriko ya maji. Mafuriko ya maji ni mabaya. Mafuriko ya maji akija aweza kupiga jengo hili chini kwa nguvu, tena dakika chache. Umewahi kuona mafuriko ya maji yanakuja, yanapiga kila kitu, kinasambaa hapa, huwa hayana mchezo. Sasa hata kama shetani atakuja namna hiyo, amefura kama mafuriko ya maji, kwamba hamwezi kumtengenezea mtaro apite, atakuja amefura kama mafuriko ya maji ili kuangamiza. Biblia inasema kwa watu ambao wanalicha jina la Bwana tokea mawio ya jua hata machweo yake, Biblia inasema Roho wa Mungu atavinyanyua viwango. Maana yake nini? Roho wa Mungu atakamata wale watu na atawanyanyua juu juu, na mafuriko yatapita chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekusudia kulicha jina la Bwana, na wataliogopa jina la Bwana kutokea mawio ya jua hata machweo yake. Hata shetani adui atakapokuja, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana atavinyanyua viwango. Bwana akavinyanyue viwango juu ya maisha yako. Bwana avinyanyue viwango kuanzia leo juu ya maisha yako. Bwana avinyanyue viwango vya maisha yako kuanzia leo. Wakati ambapo adui amekuvamia, wakati ambapo magonjwa yamekuvamia, wakati ambapo laana zimekuvamia, wakati ambapo mapepo yamekuvamia na amekusonga kama mafuriko ya maji, Roho wa Bwana avinyanyue viwango vyako leo. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida sana nyingi za kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata hatuna haja ya kuangalia faida nyingi, faida hii peke yake inatosha. So that they will fear the name of the Lord. Ndipo watakapolicha jina la Bwana, watakapoliogopa jina la Bwana, watakapolihofu jina la Bwana. Kulihofu jina la Bwana ni kufanya kama yanenavyo maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watiini na kuwanyenyekea wale wanaowaongoza, mkijua ya kwamba wanafanya hivyo kwa ajili yenu, wanakesha usiku na mchana, wakijua watatoa hesabu siku ile ya mwisho. Msiwafanye wafanye kazi kwa kuugua, kwa sababu isingewasaidia ninyi. Ukifanya kiongozi wako wa zoni kwa sababu ya maneno na vijembe ambavyo unavipiga piga, afanye kazi kwa huzuni. Ukifanya mchungaji wako kwa sababu ya maneno na vijembe unavyovipiga piga chini chini, afanye kazi kwa huzuni, Biblia inasema haiwezi kukusaidia wewe, haitakusaidia. Ukigusa mafuta unapata matatizo. Tumeona Ibrahimu kwa wakati ambapo mfalme Abimeleki alipogusa mafuta kwa kuchukua mke wa mtumishi wa Mungu, alishangaa, akaambiwa umekufa wewe pamoja na watu wako wote. Usijaribu kugusa mafuta ya watu wa mafuta, kwa sababu itakusaidia wewe. Wewe kazi yako ni kulicha jina la Bwana. Huna haja gospel, huna haja. Unapokwenda sehemu fulani, tuliza ulimi wako, wewe mwabudu Bwana, naondoka mahali hapa ukiwa umejaa roho, na nenda kafanye kazi zingine. Huna haja ya maneno mengine. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao watamwogopa Bwana. Sema nao watamwogopa Bwana. Sasa tusiseme nao, sema nasi tutamwogopa Bwana. Au sema nami nitamwogopa Bwana. Sema nami nitamwogopa Bwana. Kuanzia mawio ya jua hata machweo yake, hata shetani atakapokuja kama mafuriko ya maji, Roho wa Bwana atavinyanyua viwango, atavinyanyua viwango. Wakati ambapo viwango vimenyanyuliwa, wale waliosema kwamba mtu huyu hatazaa, tutaona kama hatazaa. Wakati hao wanasema hatazaa, ndipo atakaposhangaa baada ya miezi mitatu kitungo kimeshaanza kutokea. Watadhani huyu mtu amekula nini? Sio amekula nini, tayari ameshashika ujauzito. Waliosema hutazaa, tunazima maneno yao leo, maana Roho wa Bwana anakwenda kuvinyanyua viwango. Huyo mapepo ambao alisimama na kusema kila kibeba mimba zitatoka, tunazima maneno yao leo. Roho wa Bwana anakwenda kuvinyanyua viwango. Haleluya, haleluya. Sijui kama mnanielewa, sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kunyanyuliwa viwango. Sema leo ni siku ya kunyanyuliwa viwango. Sema leo ni siku ya kunyanyuliwa viwango. Sema leo ni siku ya kunyanyuliwa viwango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe acha mazoea. Kuna shida, kuna watu ambao wana mazoea, wanasema neno hili nilisikiliza mwaka juzi. Wewe kama unakaa unaishi mwaka juzi na uko mwaka juzi, leo tuko mwaka huu, leo tuko mwaka mwingine. Acha kuishi na mambo ya mwaka juzi. Roho wa Bwana amesema leo anakwenda kunyanyua viwango vya kanisa hili, anakwenda kunyanyua viwango vya watu wake mahali hapa, anakwenda kunyanyua viwango vya watu wake kiuchumi, anakwenda kunyanyua viwango vya mahudhurio katika ibada. Haleluya! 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 Wangapi wanaamini maneno haya? Sema ninapokea, sema ninapokea, sema ninapokea. Bwana akavinyanyue viwango vyako leo. Bwana akanyanyue viwango vya biashara yako leo. Bwana akanyanyue viwango vya kazi zako leo. Bwana akanyanyue viwango katika mifugo yako leo. Bwana akanyanyue viwango katika elimu ya watoto wako leo. Bwana akanyanyue viwango vya familia yako leo. Bwana akanyanyue viwango. Bwana akanyanyue viwango. Bwana akanyanyue viwango vyako leo. Haleluya! Haleluya! Sema nami nitamcha Bwana. Sema nami nitamcha Bwana. Sema nami nitamcha Bwana. Hivyo nitakuwa na maarifa. Sema hivyo nitakuwa na maarifa kutokea mawio ya jua hata machweo yake. Na hata shetani akitanguliza uso wake akaja kama mafuriko ya maji, mapepo yakijichanganya yakaja kama mafuriko ya maji, wachawi wakijichanganya wakaja kama mafuriko ya maji, nitanyanyuliwa juu. Bwana atavinyanyua viwango na nitamkanyaga shetani chini. Inawezekana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So that they shall fear the name of the Lord from the west and from the rising of the south, and the Spirit of the Lord shall lift up the standard. When the Spirit of the Lord lifted up the standard, no devil, no demons, no anything can harm you. Hakuna chochote ambacho wakati viwango vimenyanyuliwa, hakuna mtu ambaye atakuja kudhuru. Hata kama wachawi wakijaribu kuingia kinyume nyume katika mlango, wakitumia makalio kufungua, makalio yatakwenda kunasa kwenye milango. Wakijaribu kupita na ungo, watakwenda kunasa juu ya mapaa yako. Inawezekana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana, vinyanyue viwango vyangu leo. Sema Bwana, vinyanyue viwango vyangu leo.
Sema Bwana, vinyanyue viwango vyangu leo. Nimechagua kukucha wewe, nimechagua kukuhofu wewe, nimechagua kukuogopa wewe. Bwana, vinyanyue viwango vyangu leo. Bwana, vinyanyue viwango vyangu leo. Bwana, vinyanyue viwango vyangu leo. Haleluya, haleluya. Pale uliposimama juu, Bwana akufunulie neno hili, and your life will never be the same again. You will penetrate wherever you go, in any situation. When others crying, you will be laughing. When others mourning, you will be jumping by the joy of the Holy Ghost. Weka mikono yako juu. Ukichagua kumcha Bwana.